Wote tunatambua kama mpaka sasa hivi utakuwa kama utambui kwamba tuna ugonjwa wa corona, wewe ndio utakuwa una matatizo. Naamini mpaka sasa hivi kila mtu anatambua kwamba tuna ugonjwa wa corona katika nchi yetu, katika taifa letu na katika dunia yetu, kwamba ni ugonjwa ambao umekuwa ukiumiza vichwa sana, ni jinsi gani tutaweza kukabiliana nao. Sasa tumekuwa tukipewa mambo mbalimbali, mbinu mbalimbali za kuweza kukabiliana nao, lakini tuliona Mheshimiwa Rais amezindua chanjo. Sasa chanjo hii, upotoshaji umekuwa mkubwa mno. Watu wengi wamekuwa wakiongea mambo yao ambao wao wanataka tuyaelewe kama jamii. Mimi nikasema sawa, chanjo ni hiari, chanjo iko huru, kila mmoja ana maamuzi yake ya kuamua kuchanjwa au kuto kuchanjwa. Kwa leo mimi kama mkuu wenu wa wilaya nimetoka mbele kwa sababu mimi nimeamua kwa hiari yangu kuchanjwa. Chanjo hii ingekuwa ni lazima, ningebidi kesho yake tu baada ya rais kuchanjwa na mimi nitakiwa nitoke mbele, mimi pamoja na mbunge kwenda kuchanjwa, lakini kwa vile ni ya hiari, ndio maana hata sisi leo ndio hiari imefika, tumeamua kwenda kuchanjwa. Lakini tumeangalia pia dunia yote tumeona inaelekea kwenye kuchanjwa, ndio maana tukasema hata usipochanjwa leo, kesho utaweza kuchanjwa, kesho utatakiwa kuchanjwa. Hiyo hiari tuitumie vizuri. Kwa hiyo tunajua ugonjwa huu upo unasumbua sana katika nchi yetu, katika wilaya yetu, katika mkoa wetu, na ndio maana mimi pia nitoe wito, niwaombe ndugu zangu na niwapongeze wazee wetu. Naona leo mmejitokeza wengi kwa ajili ya kuchanjwa. Hizi dawa zipo kwa ajili ya kinga, sio kwamba ni matibabu, ni kinga. Tunakingwa na ugonjwa huu wa corona, lakini sio kwamba tukishakingwa ina maana ya kwamba tuendelee na mambo mengine, tuache maski, tuache nini. Hapana, tunakumbushwa pia kwamba tunaongezewa kinga ili utakapopata ugonjwa usisumbuke sana kama yule ambaye hana nini kinga. Kwa hii inatukinga zaidi na yale maambukizi, lakini vile vile inatufanya hata ukipata ugonjwa usiwe katika hali ya hatari zaidi. Katika wilaya yetu ya Sengerema bado tuna changamoto ambazo tunazo. Nimeona upotoshaji pia umekuwa mkubwa. Mimi sasa hivi nimetoka kwenye shule, nimetoka Ibondo. Nimefika pale shule ya msingi Ibondo, tumeona wanafunzi wanatoka mmoja mmoja wanakimbia. Nikamtuma mtendaji wa kata, hebu nenda kawaulize wanakimbia nini? Wakasema wanakimbia kwa sababu wanaogopa sindano. Kwa hiyo bado tunatakiwa tupeane elimu. Jamani, chanjo hii wanaochanjwa ni watu wenye miaka 50, kuanzia miaka 50 kwenda nini mbele, lakini na wale ambao wana magonjwa sugu, sijui niseme magonjwa hivyo, daktari yupo atanirekebisha. Lakini mtajiuliza sasa, huyu mkuu wa wilaya yeye ana miaka 50, mimi sijafika miaka 50, lakini mimi nina pumu na ndio maana nimeamua kuchanjwa. Lakini vile vile hata na wengine pia hawajazuiliwa, ndio maana chanjo ya nini ya hiari. Lakini kipaumbele kingine kimepewa kwa wataalamu wetu wa afya na wale wanaofanya kwenye sekta ya afya kwa ujumla wake. Wote hawa ndio wamepewa kipaumbele. Sasa sielewi kwa nini wanafunzi wanakimbia ikiwa shuleni kwenyewe hakuna hata hiyo chanjo inayopelekwa. Sengerema oye! Hapo vipi? Haya, asante sana.
Majina yangu naitwa Samson Paulo Mazigo, mkazi wa wilaya Sengerema mjini, mtaa Bisabageni. Nimefika hapa kuitikia wito kwa ajili ya kupata chanjo kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa corona, ambalo ni ugonjwa hatari sana, ambalo mimi nalifahamu kwa sababu mwezi wa pili niliweza kupata ugonjwa huu. Kwa hiyo maumivu yake nayafahamu na nimechanjwa mpaka nilipochanjwa sasa hivi sijasikia shida yoyote kwenye mwili wangu. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wenzangu na wananzengo wenzangu, Watanzania wenzangu kuitikia na kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili tuweze kuimarisha afya zetu, kwa sababu tunapokuwa tumekaa bila chanjo tunaweza tukapata shida na tukashindwa kufanya mambo mengine ya kimaendeleo kujenga taifa letu. Kwa hiyo kwa ujumla, mimi chanjo kwa ujumla nasema kwamba chanjo haina shida, na ninawataka wenzangu na wananchi wenzangu wote tutoe ushirikiano kwa serikali, maana serikali imetuletea chanjo hii bure. Kwa hiyo ninaomba wananchi wote waitikie kwa ajili ya kuendelea na kufanya chanjo kama hii.
Naitwa Martha Peter Chambara. Mimi tangu zamani nimechanjwa ndui, nimechanjwa TB kama kinga. Sasa hii corona ambayo inaua watu haraka haraka, sikuona sababu kwa nini nisichanjwe, sikuona sababu kwa nini nisichanjwe.
Wananchi wa Sengerema.
Nimechanjwa ili kujikinga na magonjwa haya ya corona ambayo Yameathiri ulimwengu mzima. Sasa na mimi nikiwa raia wa Tanzania, kwa kufuata mwongozo wa rais wetu, nimeona sina sababu ya kubaki nyuma, nijikinge mwenyewe, niwakinge na wengine. Zaidi ya hapo, kinga ni bora kuliko tiba. Ukisubiri tiba ni gharama kubwa.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.